Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante. Uhali gani? Karibu kwa mara nyingine tena Zaro Media, sehemu pekee ambako tunakupa updates na taarifa ambazo hutakiwi kuzikosa. Bwana, tarehe 11 mwezi wa 3 2024, msanii Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz Simba alikuwa akifanya mazungumzo ya live pamoja na Rick Ross kutokea taifa la Amerika, taifa la Marekani. Wamepiga story nyingi sana, wameshare vitu kibao, wameweza kuongea mambo mengi sana, wamepiga story nyingi sana. Hivyo kuna baadhi ya mambo ambayo nikaona mwana Zaro Media usiweze kukosa, japo kwa uchache uweze kujua ni kitu gani walikuwa wakikiongelea au ni mada gani wameweza kuzipitia wakiongelea baadhi ya vitu mbalimbali, vitu vyao binafsi, project zao mbalimbali, utani wa hapa na pale, lakini pia mipango kadhaa kuhusiana na muziki wa Afrika na duniani kwa ujumla. Hivyo Diamond Platnumz na Rick Ross, haya yalikuwa ni baadhi ya maongezi ya vitu ambavyo walivizungumza. Kwa kuanza kabisa, Diamond Platnumz alimshukuru Rick Ross kwa kuwa ni msanii wa Marekani ambaye miaka ya mwanzoni kabisa ambako muziki wa Afrika ulikuwa hauthaminiki, lakini yeye Rick Ross aliweza kuupa heshima na kuweza kufanya kazi na wasanii wa Afrika na kufungulia muziki wa Afrika milango kwa kukubali kufanya kazi na wasanii wa Afrika kwa moyo mweupe kabisa, kwa sababu kuwapata wasanii hao inahitaji gharama kubwa sana, lakini Rick Ross alifanya shout out kwa moyo wote. Diamond Platnumz alimpongeza kwa hichi kitendo na kumtolea mifano kuweza kufanya kazi naye wakina P Square na wasanii mbalimbali ambao Rick Ross alionyesha shout out kuweza kufanya kazi na wasanii wa muziki wa Afrika. Diamond alieleza.
Song, like, of course the world used to like African music, but it wasn't the way how it is right now.
Yeah.
And I wanna
It's on 1,000.
Yes, and I wanna give you huge respect and shout out, because remember back in the days, even when P Square was doing music, you were the one even did a song with them. Before all those type of artists, like, back in the days, it was used to be difficult. Like some of the artists from there, they never used to take African music serious. But you started taking African music serious since then. So, and many years ago.
Many years ago.
And I remember the time when I came to shoot my music video, I remember we shot the first day, and I said, bro, director said we have to add another scene the next day.
Many years ago.
And you were so cool, because I was like, Rose going to accept this one because he already shot, and telling Rose to go shoot another scene the next day. And he said, don't worry, I got you. And the next day, I remember the director told me the wrong time, and I didn't know he was already on set. And I got a call from my manager, said like, yo, Rose is on the set now waiting for you. I was like, what? And I came there and I thought you were going to be mad, but you were so good. Like, don't worry. Just, I appreciate you so much the way how you try even supporting African music, how you take African music serious. It doesn't matter who, where it comes from, but you always make sure that you got African music back. And we appreciate that. You're just paving a proper way for the whole next generation that coming, because for us, it's like we are paving the way for whoever coming after. But then it's like we are not paving this by ourselves, but you also been doing that, and we appreciate it a lot, brother.
Lakini pia kwenye mazungumzo yao Rick Ross alionyesha nia ya kuja Tanzania na akamuuliza Diamond Platnumz pindi akija angetarajia wafanye muziki wa aina gani. Diamond Platnumz akamwambia kwamba yeye ni msanii wa Bongo Flava, hivyo angependa afanye Bongo Flava, lakini pia mapiano kwa sasa inakimbiza, hivyo akamshauri kwamba wa mix Bongo Flava na mapiano, waweke na Afro pop kidogo. Anaamini mashabiki wa Diamond Platnumz watakipokea kitu vizuri zaidi na huku duniani kitafanya poa zaidi. Huyu hapa Diamond Platnumz na Rick Ross wakiendelea kupiga story.
Album, which special joint you gonna give, you know, your people, the ones that love that diamond, that day one, them day one diamond fans.
Yes.
Day one.
I know. I know. I think we may go to the Bongo Flava, because where I came from the Bongo Flava type of vibe. Although nowadays the Amapiano thing is doing very good here in Africa and like the whole world. But we can come up with something like we can fuse. We can fuse, we put Bongo Flava, we add some Amapiano in it and Afrobeat. So we come up with something. But we add both, we add Rose in that one, it's going to be dope.
Man,
And good thing is nowadays, like I remember the time I was doing our
Bwana, huyo alikuwa Diamond Platnumz, lakini pia Rick Ross alienda mbele zaidi akamwambia Diamond, bwana, nikija hivi kuna klabu gani tunaweza tukaenda tukavaa vyeni tukapata maji kidogo tukaspend, baadaye ndo tuweze kuingia studio. Diamond Platnumz akamjibu akamwambia, bwana we, meneja wangu Sallam SK ana klabu yake mpya inaitwa Link. Humo ndani kuna vitu vya ukweli sana, sio tu kuweza kuenjoy. Akamtania Rick Ross akamwambia, bwana, hata ukija nitakuzungusha, sio tu klabu peke yake, nitahakikisha unaondoka na mke wa Kitanzania kurudi nayo huko kwenu. Rick Ross akacheka. Ilikuwa ni mojawapo ya pati ya utani.
For real.
And not only that, let's ball. So look, if we went out to a club in your city, what if we could go to one club?
Yes.
Because I'm gonna go to a club. I just want you take me to a club, nigga. We gonna get fly. We gonna get dressed up. We gonna put our jewelry on.
100%.
And what club would we go to?
I'll take you to the Link. It's a new club here. It's my manager's club, Salam's club. It's called Link. The Link. It's
I just want to go party with the city.
you seen it.
We hold the bottles up. We gonna have Bel Air bottles everywhere.
You already know.
We gonna hold them up. Then when we leave the club, let's go back to the studio.
100%. We fuck things up. And I make sure before you leave here, I'll find your Tanzanian wife. I'm telling you, bro.
You got to take me round the city, baby. You got to take me round the city, and let's do it big.
I'm telling you.
Okay, huu ulikuwa ni utani wa hapa na pale. Rick Ross pia alimuuliza Diamond Platnumz kwamba ni gari ipi anaipendelea zaidi akiendesha akiwa huku nchini kwake. Diamond alivyosikia habari za magari hakutaka tena kujibu kwa maneno, akanyanyuka na akasogea parking kwake kuweza kumuonesha Rick Ross parking yake ilivyonona, Maescalade, ma Rolls Royce. Wow. Rick Ross alishangazwa kidogo, naye akabidi asogee parking kwake amuoneshe bwana mdogo parking yake pia ilivyonona, Mabugatti Veyron, Lamborghini. Wow. Alivyoiona nyumba Diamond Platnumz akamwambia ya ni kitu kizuri na ameipenda hiyo inspiration. Vijana wengi nao wanatakiwa kuweza kuiga kwamba kila kitu kinawezekana. Ni kama walitunishiana misuli hivi. Rick Ross hakutaka kukaa kinyonge kuona bwana mdogo anamuonesha parking iliyoshibiana magari, akamuonesha kwamba bwana, hivi vitu kwangu ni vitu vidogo. Mwendo ulikuwa kama huu hapa ufuatao.
There was a time you wanted.
Let's do it big. What kind of what's your favorite car out there?
There was a time you want.
Favorite car while you in the city?
I've got plenty. I've got like I think I love my Rolls. I love my Rolls. Love my Rolls. I got it. Take it.
You feel me?
I tell you, man.
You feel me? Because you know we gonna start hard.
I love.
We gonna come to the city.
I love. Come on, bro. Simba. Look at this one. Black beige. What you talking about, Rose?
Somebody, nah, nah, Simba ain't playing.
Come on, bro.
That's what I'm talking about. Simba ain't playing. I'm with you, Simba. I'm with you. We gonna go to the club. We gonna hold the bottles up.
And
I'm telling you. See, I love that.
come on, bro.
I love that. True hustler.
And I'm coming. I'm like, I think I've been telling people when they come to my garage, they have to have passport because you know.
Bwana, huko ulikuwa ni upande wa magari, lakini pia Diamond Platnumz alimwambia Rick Ross kwamba alikuwepo kipindi Diamond anaanza mziki, alikubali kumsupport kwa vingi, hivyo naye kwa project zake zozote asisite kumshirikisha Diamond, hasa zile project zake za Afrika. Diamond amemwahidi Rick Ross kwamba atakuwa bega kwa bega, chochote atahitaji kampani yoyote, basi Diamond atakuwa tayari. Lakini pia Diamond Platnumz alimuonjesha baadhi ya vionjo ambavyo Rick Ross wakija kurekodi yeye tu atachagua na nyimbo zaidi ya 1000. Hivyo akamplaya vionjo viwili vitatu. Rick Ross alivipenda sana na kaonesha vibe ya kuweza kulike mdundo, kuweza kulike beat na kutamani kuweza kuingiza verse humo ndani.
And I'm gonna come out to Africa so we can work on you.
I can play some couple here. You know, I don't play. Can't play some couple here, bro.
Let's go. We making history. Huh? Huh? Fire. I see it. I see it. I see it.
Hit and run, make your money give you sweet, sweet fun. So like the body twist and turn, round and down, back out one.
Simba. Hey, I love it, nigga. We gonna make history, nigga.
Mara ya kwanza walipokutana waliweza kuifanya ile project yao ikawa kubwa kabisa. Diamond Platnumz na Rick Ross wanaenda kukutana kwa mara ya pili. Hebu niandikie maoni yako hapo chini, hii project yao wakikutana kwa mara ya pili ukubwa wake utakuwaje? Niandikie hapo chini kwenye comment, lakini pia nakusisitizia usisahau kubonyeza alama ya like hapo chini, bonyeze mara moja inayoonyesha kabisa kwamba tuko sambamba na wote tunafuatilia huu muziki wa Afrika na tunakubali hii collab ambayo inaenda kufanyika kwa ukubwa kwa mara nyingine tena, Diamond Platnumz pamoja na Rick Ross. Bwana, mimi sina la ziada, ni kuweze kukuaga tu niseme kwamba that's all about and I'm done. Bye bye. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.